Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuk wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad, amma ba'd. Ndugu wasikilizaji, kullu amin wa antum bikhair. Mwenyezi Mungu atujalie huu mwaka wa Hijiria wa 1441 ni wenye baraka, na Mwenyezi Mungu awaondolee kwa baraka za mwaka huu mpya. Mwenyezi Mungu awaondolee makero, kila alo na makero, na yule alo mgonjwa Mwenyezi Mungu amuinue, na yule ambaye hana kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi. Amin, amin. Tukiwa katika majlis al-fiqhi, na unwan yetu itakuwa ni ifahamu dini yako. Unwan ya barnamij ni ifahamu dini yako, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa Bukhari na Muslim, wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri humfahamisha katika dini. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye kwamba yakata kheri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kheri yenyewe ni kuifahamu dini yako. Kwa hivyo na unwani yetu ni faqih dinak, ifahamu dini yako. Tukiingia katika masala ya fiqhi, masala ya leo tazungumzia kuhusu mwanamke alofiwa na mumewe wakati wa eda ambao ni miezi 4 na siku 10. Je, katika hii miezi 4 na siku 10 yafaa kutoka? Hiyo ndio masala tutakayozungumzia siku ya leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo tutaangalia rai ya kwanza. Rai yenyewe wanaosema kwamba mwanamke anafaa atoke haithu shaat, vile anavyotaka. Mwanamke alofiliwa na mkewe kipindi cha eda cha miezi 4 na siku 10, rai ya kwanza inasema mwanamke kama huyo takhruju haithu shaat, atatoka, afaa atoke vile anavyotaka yeye. Watusafiru haithu shaat, na asafiri vile anavyotaka yeye. Watabitu haithu shaat, na alale pale anapotaka yeye. Yani yuko huru mwanamke katika kipindi cha eda ya miezi 4 na siku 10, yuko huru aende atoke, akitaka kwenda kwa jirani, akitaka kwenda baharini mwenyewe kujifurahisha na rafiki zake, akitaka kwenda harusini, wasema kwamba anafaa mtu kama huyo, mwanamke kama huyo. Kabla kuangalia dalili yao, mwanzo tuangalie ni kina nani walosema maneno kama hayo. Walosema maneno kama hayo, mwanzo nitawatajia maswahaba wakubwa katika maswahaba wakubwa wanne. Wa kwanza wao ni Aisha Ummul Mu'minin. Aisha Ummul Mu'minin. Wa pili ni Abdullah ibn Abbas, Habrul Umma. Abdullah ibn Abbas wa pili. Wa tatu ni Abdullah ibn Jabir, Jabir bin Abdullah afwan, huyo ni watatu. Na Jabir bin Abdullah ni sahabi ibn sahabi, babake alikuwa ni sahaba aliuliwa katika vita vya Uhud, na yeye ni sahaba. Wanne ni Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Hawa kubaru mina sahaba, masahaba wakubwa.
Wanasema kwamba mwanamke wakati wa eda anafaa atoke anavyotaka yeye. Hao ni maswahaba. Alafu nakutajia na tabiina nao pia wanaosema hivyo hivyo, naye ni Hasanul Basri, kisha mwingine ni Urwa, kisha kuna na Ataa ibn Abi Rabah. Hawa ni moja katika tabiina walo wakubwa. Wao pia wasema hivyo hivyo kwamba mwanamke kipindi cha eda anafaa atoke vile atakavyo, sio kutoka kwa udhuru ama kutoka kwenda kazini, la, atoke kwenda matembezi, kwenda kutembea, kwenda kujifurahisha mwenyewe, atoke, anaruhusiwa atoke. Sasa tuangalie dalili yao ni nini. Dalili yao ni aya iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 240 inayosema Bismillahir Rahmanir Rahim, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli ghayra ikhraji fa in kharajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'rufin wallahu azizun hakim. Dalili yao ni aya hii kwenye Suratul Baqara ya 240 inayosema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan, na wale ambao kwamba yutawaffawna minkum, wanaokufa kwenu nyinyi na wakawacha, ni kwenu nyinyi wanaume na wakawacha wanawake, wasiyatan liazwajihim, watatoa wasia liazwajihim, kwa ajili ya wake zao, mataan ila alhauli, yani mataan, maana mataan ni suknin, wawe na makao, ila alhauli, kwa kipindi cha mwaka mzima, ghaira ikhraji, pasi na kutoka. Fa in kharajna fala junaha alaikum, dalili yao ni hapa, fa in kharajna fala junaha alaikum, wanapotoka fala junaha alaikum, hapana makosa kwenu nyinyi. Kwa hivyo aya Qur'ania iko wazi hapa, inatueleza kwamba fa in kharajna fala junaha alaikum, wanapotoka hao wake zenu katika hicho kipindi cha eda, fala junaha alaikum, hapana makosa kwenu nyinyi. Jambo ambalo kwamba wanalosema kwamba hafai ni kuposwa rasmia, hayataposwa rasmia ama kuolewa katika kile kipindi cha eda, hilo wamesema haliruhusiwi. Lakini kutoka kwenda kutembea, kutoka kwenda kwa jirani kumtembelea, hayo yote ameruhusiwa kulingana na hawa maswahaba tuliowataja pamoja na tabiina wao. Hiyo ni rai ya kwanza. Tukiangalia rai ya pili ni ya Jamhurul Fuqaha, ambao ni katika madrasa ya Imamu Shafi na madrasa ya Abu Hanifa na madrasa ya Hanbal na madrasa ya Maliki. Hawa wanasema kwamba mwanamke yule ambaye kwamba alofiliwa na mke wake katika kipindi cha eda, wao wanasema mamnuu an takhruja min baiti zawjiha, imekatazwa, haruhusiwi kutoka katika nyumba ya mke wake, afwan, haruhusiwi kutoka katika nyumba ya mume wake kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Haya, tuangalie nao dalili zao ni nini. Hawa wanaosema kwamba mwanamke asitoke kipindi cha eda kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Dalili yao wasema katika Suratu Talaq inayosema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yukhrijna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina.
Hii aya wanaosema kwamba ni dalili, aya yenyewe katika Suratu Talaq imekuja kuhusiana na talaqatu raj'iyya, talaka ya kurudia, haina uhusiano kabisa na mambo ya eda ya mwanamke alomjane, haina kabisa. Na wengine dalili yao wasema kwamba ile aya tuloisoma ya 240 katika Suratul Baqara imefutwa, ile aya 240 imefutwa na aya ya 240 aya ya 241 imefutwa na aya ambayo kwamba ni 234 katika Suratul Baqara, na kilichofutwa wasema ni hii peke yake, fa in kharajna fala junaha alaikum. Dalili yao nyingine wasema kwamba ni hadithi iliyoko katika Muwatta ya Imamu Malik. Hadithi yenyewe ni ya Furai'a binti Malik. Huyu Furai'a binti Malik ni ndugu yake Abi Sa'id al-Khudri. Mumewe alitoka akafa. Baada ya kufa akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, atadhanu li an amkutha fi baiti ahli, je, Mtume Mwenyezi Mungu utaniruhusu mimi nikae katika nyumba, yani nende nikae kwa jamaa zangu, yani badili nikae kwa mume wangu kipindi cha eda, je, utaniruhusu nikakae kwa jamaa zangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyosema hadithi, faadhina laha, akamruhusu. Thumma stadaaha, kisha akamwita. Baada ya kuwa shamruhusu, kisha akamwita. Alipomwita akamuuliza, Mtume akamuuliza mwanamke kama yule, madha qulti, ulikuwa wasema nini? Akarudia mwanamke yale maneno alosema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mwanamke kama yule, umkuthi fi baitiki hatta yablugha kitabun ajala, kaa huko huko kwa mume wako, hatta yablugha alkitaba ajala, mpaka ule muda ufikie wa eda, yani miezi 4 na siku 10. Hii wasema ni dalili yao kwamba mwanamke ni akae ndani ya nyumba ya mume wake kwa muda wa miezi 4 bila ya kutoka. Na hadithi kama hii wanavyoni wenyewe, hii hadithi wanavyoni wenyewe wamekhtalifiana. Hii hadithi fihi maqal, wamekhtalifiana, wengine wasema ni sahihi, wengine wasema sio sahihi hadithi kama hii. Kwa hivyo hii ni rai za wanavyoni kuhusu masala ya mwanamke ambaye kwamba alofiliwa na mume wake kwa kipindi cha eda. Rai ya kwanza ya kwambia ambao twawaona maswahaba wanne wale wakubwa pamoja na tabiina wale wakubwa, wanasema kwamba mwanamke anaweza kutoka anavyotaka na anaweza kusafiri anavyotaka, sio kwa udhuru wala sio kwamba yenda kazini, la, kusafiri tu mwenyewe kujifurahisha na kujinafasa mwenyewe inafaa. Na rai nyingine ya pili ni ya Jamhurul Fuqaha, hao wasema kwamba hafai na dalili zao tumezisikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.